Swali lake, kwa sababu hata mwenzetu ametupigia simu, alikuwa anataka pia clarification, yaani upande wa hii hijabu kuna kipimo, kwa sababu mara nyingi utapata shule wanasema kuna zile logo ambazo ziko pengine kwenye zile sare za shule
Naam. Naam.
Nimesikia akitaja logo hapo.
na vitu kama hizo, yani utapata hijabu ni ndefu sana mpaka inaficha ile.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo utapata shule zingine watakuambia kwamba tunahitaji hijabu iwe kipimo fulani, isifunike labda pengine sare za shule na vitu kama hiyo. Hiyo itakuwa ina kinzana na dini yetu ama itakuwaje? Sijui kama umenipata Ustadh.
Nimekuelewa Sheikh Awadhi, tuna taaliq?
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Kwanza mimi ningependa kusema kwamba kama shule ni ya mtu binafsi mwenye ako na chuki na dini ya Kiislamu, afadhali asimchukue yule mtoto akija akiomba nafasi. Ifahamike hii shule haichukui Waislamu, kuliko shule kuchukua Waislamu halafu wawazuie kuvaa hijab. Hiyo si sawa. Halafu tukija kwenye kwamba sasa ile bango la kuonyesha hii ni shule fulani, hiyo logo
Logo.
Naam.
si bango ama?
Bango lile la mti.
Hii ni logo. Naam.
Naam, shule iko na masheria na wanataka ile logo hii nini ionekaniwe. Si vibaya wakikaa na Waislamu kwamba tutafanyaje, washauriane kwamba tutaweka hijabu ya aina gani itamstiri huyu msichana na ile logo ita nini itaonekana. Ni teacher akae na wazazi waone kwamba ni hijabu aina gani itamstiri msichana na logo ita nini?
Ihamishwe.
Kuisha maneno. Sioni kama patakuwa na ubaya hapo.
Nafikiri hata hiyo logo kulingana alivyoulizwa ni kwamba wengine huvaa nguo ndefu,
Mm. Mm.
lakini hata hiyo logo alaitaja, hata kama nguo ni ndefu, hiyo nguo ndefu haiziwii hiyo logo, kwa sababu mara nyingi logo yakaa hapa mbele ya kifua cha mtu.
Mm.
Ukienda skuli zote, ile baji ya shule inakuwa ima left au right sana, nafikiri left kwenye kifua cha, kama ni mwanafunzi wa kike, kama ni wa kiume, katika ile nguo yake.
Mm.
Ushafahamu? Sasa hata nguo ikiwa ndefu ya buruta chini, already ile baji iko kwenye kifua. Sasa ni kama vile alivyozungumza Ustadh Awadhi, ni kama wenye skuli ni watu ambao wataka maelewano na Wakenya na ndugu zao Waislamu, ni vile alivyozungumza, pahali popote penye mashauri hakuharibiki jambo. Nyinyi mwawavalisha nguo ndefu hawa, ile ndefu mbali, lakini sasa logo pengine iko kwenye baji yake, pengine kile t-shirt amevaa, akilivaa hili dude hili, ile baji haionekani. Tufanye nini? Wakikaa chini na wazazi wataamua kwamba hii baji tuiweke wapi, ili huyu asivunje sheria za shule na yeye msimharasi kwa kumfukuza kwa sababu ya only badge.
Okay, nadhani nimeeleweka.
Naam. Haya, tukitoka.